Kwingineko, wafanyabiashara katika sekta ya burudani mjini Kiserian, kaunti ya Kajiado, wameelezea kuridhishwa na hatua ya kaunti kuwapunguzia ushuru ambao hulipa kwa asilimia 50 pamoja na kuongezwa saa za kuendesha biashara yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Paul Kibathi, wanasema kuwepo kwa janga la korona kumeathiri sana sekta hiyo pakubwa.
In light of this, my government ways to cushion
Na watu wengine wamevutwa kazi, wengine wamefunga vilabu, na wale ni watoto wetu. Sasa ile zawadi gavana ametoa, hiyo zawadi inatujenga sana.
Itafanya tuweze kurudisha wale vijana wetu ambao tulikuwa tumetuma nyumbani, mmoja baada ya mwingine, wale ambao walikuwa wamepoteza kazi. Jambo la pili, itatufanya tulee.
Kama board tuna implement zile instruction ama zile directives za governor ambayo ni kufanya waiver ya 50% kwa license, pia kuongeza masaa, kwa maana sasa watu wanafungua mapema.
Na mfanyabiashara mashuhuri Jimmy Wanjigi, ambaye hivi majuzi alitangaza azma ya kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, sasa anasema kuwa kuna haja ya kuwepo na mabadiliko ya mfumo wa kiuchumi ili kufufua matumaini ya mamilioni ya Wakenya waliokandamizwa na janga la korona, pamoja na kile anachokitaja kama kuwepo kwa mfumo wa uongozi mbovu wa miaka mingi. Wanjigi alikuwa akizungumza kwenye mkutano na wafuasi wa chama cha ODM katika eneo la Huruma hapa jijini Nairobi.
Sasa mi naona tuko na ukurasa wa tatu sasa wa ukombozi wa nchi, na wale ambao umeshinda hapo, wale ambao umeshinda miaka 30 zaidi kwa siasa, kweli wanaweza lenga hii mlango? Wanaweza toboa hii? Yule mjamaa wa Rukwana ananang'anya nyinyi ati hii uhuru ambayo tunasema ni mlengo ya uhuru ya pesa mtapata kwa Rukwana. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Na mimi nawania kiti ya urais kwanza ya ODM.
Mtazamaji unaendelea kutazama.